Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Wilaya Kinondoni, naomba niwasilishe tamko ambalo nitalisoma leo hii tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi Wilaya Kinondoni hakijawahi kutetereka. Uimara wa CCM kwenye wilaya yetu uliojengwa katika misingi ya mahusiano na mashirikiano baina ya chama na serikali yake umetokana na viongozi wetu kutambua lengo, shabaha na madhumuni ya chama hiki ambayo ni kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa kuwa tunatambua maendeleo ya wilaya yetu kichama na kiserikali yametokana na mchango mkubwa wa viongozi wetu wakuu wa chama hiki pamoja na serikali waliojikita katika falsafa ya kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa maendeleo tunayojivunia sasa ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni yametokana na kazi nzuri ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri yaliyopanda kutoka shilingi bilioni 42.9 kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka 21 hadi kufikia shilingi bilioni 74.2 mwaka 2025. Na kwa kuwa ruzuku inayoletwa na serikali kuu kwa wilaya yetu ya Kinondoni nayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 59.9 mwaka 2020-21 hadi kufikia shilingi bilioni 96.5 kwa mwaka huu wa 2025, na kufanya kiwango cha fedha za miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni kufikia zaidi ya shilingi trilioni 1.4 hadi sasa. Hivyo basi, sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Kinondoni tuliokutana leo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025 siku ya Jumatano katika ukumbi huu wa soko la Magomeni, tumepokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 iliyowasilishwa na mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, na tunatamka ifuatavyo. Kwanza, tunampongeza kwa dhati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi thabiti na wenye fikra chanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeendelea kuwa bora nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji unaoendelea kuacha alama katika taifa letu, hasa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo kwa taifa hili ikiwemo wilaya yetu ya Kinondoni. Ukamilishaji wa miradi iliyoachwa na mtangulizi wake hayati Dr. Samia Suluhu Hassan, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama miradi ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la JPM la Kigongo Busisi na kadhalika, ni miongoni mwa mambo ambayo yamelithibitishia taifa la Tanzania kwamba lina rais mwenye maono, uwezo mkubwa wa kazi, mbunifu na mfuatiliaji. Kwa kutambua hayo na kasi ya maendeleo ambayo wilaya ya Kinondoni imeyapata chini ya uongozi wake, hivyo basi sisi wana CCM wa wilaya ya Kinondoni tunatamka bayana kwamba hatuna deni na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa yeye ndiye mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2025, tunaahidi kumfanyia kampeni za nyumba kwa nyumba sisi wana Kinondoni, ili yeye na wagombea wote wa CCM wapate ushindi wa kishindo. Na kwa mantiki hiyo, Halmashauri hii ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, kwa niaba ya wana CCM wote, tunatoa wito kwa wapenzi, mashabiki na wananchi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwemo wana Kinondoni, kumpigia kura nyingi za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan sambamba na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel John Nchimbi, ili waendelee kuliongoza taifa letu kwa misingi ya haki, usawa, utulivu, amani, mshikamano na maendeleo. Kwa pamoja sisi wana Kinondoni tunasema Oktoba 2025 tunatiki. Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Wilaya Kinondoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tumethubutu na tumeweza.